Sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 22.
Sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Anania akaenda zake,
Anania akaenda zake,
akaingia mule nyumbani,
akaingia mle nyumbani,
akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma.
akamwekea mikono, akisemaje? Ndugu Sauli, Bwana amenituma.
Yesu, yeye Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona.
Yesu. Huyu Bwana ni nani? Yesu. Yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate, maana alikuwa afanye nini?
Kuona. Aone.
Upate kuona.
Tena ukajazwe Roho Mtakatifu.
Tena upate kuona na ukajazwe Roho Mtakatifu. Sijajua wewe kitu kujaa mpaka sasa ni kitu gani?
Mara vikaanguka
Mara vikaanguka
machoni pake vitu
machoni pake vitu kama magamba,
kama magamba, akapata kuona.
akapata kuona. Manake Yesu alimtia magamba kwenye nini? Kwenye macho yake ili asione.
Macho yake
Sasa amemtuma Anania, mweke mkono muombe, magamba yakadondoka chini. Akapata.
kuona.
Endelea.
Akasimama akabatizwa.
Akasimama, akabatizwa.
Mstari wa 19.
Angalia process hizo. Akasimama, akafanya nini? Mwizi mwenzako umebatizwa wewe? Au ndo matone yale, unajua ndo yenyewe. Endelea mbele.
Akala chakula.
Watu washuhudie kabisa, tunakupeleka mtoni, unazamishwa, unafanya na sherehe. Wajue kabisa umeagana na unyangurumia na upoyoyo na upunguani, umeagana nao. Tangaza kwa watu nimeokoka. Alafu waambie na batizo na sherehe mjake. Tunakuja kinangaza kucelebrate pa. Tuna celebrate tunamuita Bwana. Sio saizi unajificha ficha hapo. Endelea mbele.
Mstari wa 19. Akala
Alipokuwa amebatizwa akala nini?
chakula na kupata nguvu.
Endelea. Na akapata nini? Nguvu.
Mstari wa 20.
Ndio.
Mara akamhubiri Yesu.
Mara ukumbuke ameshajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Hana aibu tena, kwa sababu amejazwa na Roho.
Amen. Mtakatifu.
Waliojazwa na Roho Mtakatifu hawana aibu tena kumhubiri nani?
Yesu.
Yesu. Endelea mbele.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu kweli.
Mstari wa 21. Na wote waliosikia wakashangaa,
Wote waliosikia wakashangaa. Lazima watu wasikie habari kwa kushangaza.
wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu?
Wakasema, si huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu, na hapa
Na hapa alikuwa amekuja
alikuwa amekuja kwa kusudi hilo hilo la kuharibu, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani.
kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Mstari wa 22.
Ndio
Sauli akazidi kuwa hodari,
Sauli akanisikia hiyo sasa. Sauli akazidi kwa nini? Kuwa hodari.
akawatia fadhaa
Akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Thibitisha kwamba huyu ndiye Kristo. Wakikuuliza mbona umebadilika, waambie Kristo kafanya kitu kwako. Mbona hatukuoni tena kwenye vikao vyetu? Waambie Kristo ameniokoa. Mbona hatukuoni tena mpendwa? Wasema rafiki, hatukuoni tena. Tulikuita siku ile upate baridi mbili, upate bia mbili moja. Wao ukuja, waambie Kristo kanitenga na vilevi. Taka nifuate utampata. Sipo injili. Injili ya matendo ni Licha kwa kizazi cha zinaa hiki, hata kikitendewa bado akiokoki, hata kikitendewa bado akioni umuhimu wa kuokoka. Kinaona kilistahili kuokolewa, kinaona kilistahili kutendewa. Kumbe ndugu yangu, uliokolewa ukiwa unaonyeshwa njia ya kupita. Wengi wameokolewa kwa ishara ya kuonyeshwa njia ya kupita. Usiendelee kupita huko, pita huko ili uwe salama. Lakini wanauacha usalama, wanaanza kupendea giza tena, wanaacha njia iliyo salama, wanaanza kuliendea giza tena. Kataa, usilifuate giza. Nasema kataa, usilifuate giza. Kataa, usilifuate giza. Thibitisha kwamba Yesu yu pamoja nawe. Thibitisha ya kwamba Yesu yu ndani yako. Thibitisha ya kwamba Yesu umempokea. Thibitisha ya kwamba Yesu yu ndani yako, yu maishani mwako. Thibitisha, usijifiche. Thibitisha, usijifiche fiche. Kathibitishe kwenye halaiki ya watu. Wakikuuliza mbona uko hivi, waambie ni Yesu. Muda mwingine utakutana na ndugu zako na jamaa zako, watasema mbona kila kitu sasa ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Waambie hivi, maisha yangu pasipo Mungu yasingelikuweko, pasipo Mungu yasingelikuweko. Maana kwenye hii dunia aniwaziaye mema ni wachache mno, na wenyewe wanaweza kuchoka. Hata wale waniwaziao mema wana uwezo wa kuchoka, lakini huyu Yesu hawezi kunichoka, hawezi kunikinai, hawezi kunikataa. Yeye ni wa milele, yeye ni Alfa na Omega. Ninamfuata kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Ayayayayaya, piga Yesu makofi kama nalo. Maarifa haimo, maarifa kuna, Roho Mtakatifu hakuna, kilichojaa ni matamanio. Hata kumpenda Yesu kwenyewe humpendi, isipokuwa unapenda miujiza, manake unapenda vitu vyake mwenyewe. Mwenye vitu humpendi. Kampende mwenye vitu ili upate vitu.